Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allahum biliqa'i rabbihim yuqinun. Ashhadu anna sayyidana wa habibana wa nabiyyana wa 'azimana wa mustafana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuhu. Balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma fakashafa Allahu bihi al-ghumma wa tarakana 'ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu 'anha illa halik. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa takarram wa tahannan alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, ahibati fillah, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika juma lililopita tuliashiria qadhiya ya ilhad, atheism. Tukasema hili ni wimbi ambalo kwamba limeupiga ulimwengu na ni fitna ambayo kwamba inaenea kwa nguvu sana, na lilasaf shadid imeingia mpaka katika daula za Kiislamu na jamii za Kiislamu, haswa katika marhala ya mashababu, vijana wengi, ama wapo idadi isiyokuwa ndogo ambao kwamba wameathirika na fikra kama hizi za kumkana Mungu na kuikana dini. Tukasema huu ni mukaddima, nataka tuje tuzungumzie kichwa cha fitina zote hizi kama alivyoashiria Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma min fitnatin mundhu dhara Allahu dhurriyata Adama illa wa hiya tada'u lid-dajjal. Fitna zote hizi ambazo kwamba zinapatikana katika ulimwengu kutoka umbo Saidina Adam zinamwandalia mazingira Dajjal. Kwa hivyo kichwa kikubwa cha hizi fitan ni Almasihu Dajjal. Tukaahidi katika jumaa la leo, bali sidhani kama jumaa moja litatosha, huenda majuma mawili mpaka matatu, tupate kumzungumzia Dajjal na kujua fitna yake, kwa sababu katika alama za kukaribia kudhihiri Dajjal kama alivyoashiria Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kutozungumziwa, haswa katika manabir, kama alivyoashiria katika hadithi yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwata al-iman wal Islam, Dajjal ni moja katika alama za kiyama, tena zile kubwa. Dajjal, ili tuingie katika kadhia ya Dajjal, Kuna jambo muhimu ambalo kwamba tutatakikana tulijue mimi na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallama safari moja akiwa amekaa na maswahaba zake, akaja mgeni. Hadithi ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ambayo kwamba inajulikana kwa maulama wa hadithi kama Ummu Sunna, mama wa Sunna. Kama vile katika Qur'ani kuna Ummul Kitab ambayo kwamba ni Surat al-Fatiha, na katika hadithi kuna Ummu Sunna, mama wa Sunna. Hadithi ya Sayyiduna Umar sema tumekaa na Mtume, ittala alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi sha'r. Hadithi maarufu. Tumekaa na Mtume akaja mtu ambaye kwamba nguo zake ni nyeupe pepepe, nywele zake ni nyeusi tititi, yani nyeupe sana nguo zake na nywele zake nyeusi sana. La yura alaihi atharu safar, haionekani athari ya safari kwake, wala yaarifuhu minna ahad, wala hakuna anayemjua katika sisi. Hadithi ni ndefu. Almuhim, yule bwana akaja akakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, karibu na Mtume kumwelekea kama anavyokaa mwanafunzi mbele ya shekhe lake. Akawa anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali. Akamuuliza mal islam, akamuuliza mal iman, akamuuliza mal ihsan. Haya ni maswali aliyoelekeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imani ni nini? Islam ni nini? Ihsan ni nini? Iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir bil qadari khairihi wa sharrihi. Hapa ndipo paliposhikwa na maulama wa aqida, maulama wa tauhid. Elimu ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala ikatoka katika swala hili la mal iman. Swala la pili, mal islam, Mtume sallallahu alaihi wasallama akalijibu vile vile swali hili. Hapa ndipo palipotoka ilmu ya fiqihi ya sharia, kule ilmu ya aqida. Hapa pametoka nini? Ilmu ya sharia, kwa sababu amemtajia Uislamu ni shahada, Uislamu ni kuswali, ni kufunga, ni kutoa zaka na kwenda haji. Hakutosheka yule aliyeuliza, akaenda katika swala la tatu, akauliza mal ihsan, ni nini ihsan? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarah, ni umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba unamuona, ikiwa wewe humuoni basi jua yeye anakuona. Hapa pakashikwa na maulama waliohudumikia ilmu ya tazkia, ilmu ya kumtakasa mwanadamu, ilmu ya kupambana na maradhi ya nyoyo na namna gani mwanadamu ataweza kuighilibu nafsi yake na kusafisha moyo wake. Huyu aliyeuliza haya maswali matatu hakutosheka na haya tu, ingawa yaliyofanywa kazi kwa wingi katika jamii ama katika umma ni haya matatu, bali mawili ya kwanza ndo zaidi. Hata hili la tatu kuna watu ambao kwamba hawakulitilia umuhimu, lakini vile vile aliuliza swali la nne, akamwambia akhbirni ani saa au ma amarat saa, ni zipi alama za kiyama? Hadithi ni hiyo hiyo ya Ummu Sunna, aliyeuliza ni huyo huyo, aliyejibu ni huyo huyo. Kama vile kuliulizwa maswala matatu likaja na hili la nne, ndipo pale maulama wakatuambia hata hili la nne ni nguzo katika nguzo za dini, ni muhimu. Kama vile watakikana ujue akida yako, ujue kumpwekesha Allah, kama vile watakikana ujue sharia yako, ujue namna gani utamwabudu Allah, kama vile watakikana ujue ilmu ya tazkia ili upate kusafisha moyo wako, vile vile watakikana ujue hili la nne. Lingekuwa si muhimu lisingetegemezwa na yale mengine matatu, likaorodheshwa pamoja na yale. Anaulizwa Mtume, ni zipi alama za kiyama? Aliyeulizwa baadaye mwisho wa hadithi, Sayyiduna Umar anaulizwa na Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atadri man sail, unajua ni nani aliyeuliza? Akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, anayejua ni Mungu na mtume wake. Akamwambia huyo ni Jibril, yule aliyekuja ambaye kwamba unamuona ni mgeni, hana athari za safari na si sura ya pale mjini, yule alikuwa ni Jibril. Atakum yuallimukum dinakum au umura dinikum, amekuja kuwafundisha mambo ya dini yenu. Jibrili malaika amekuja kuwafundisha mambo ya dini yetu. Sasa ikiwa Jibrili aliuliza iman, Jibrili aliuliza Islam, Jibrili aliuliza ihsan, vile vile aliuliza amarati saa. Ina maana na hili la nne vile vile ni katika umuru dinikum, kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ya dini yenu. Kwa hivyo mu'min kama vile anavyotakikana ajue kumpokesha Allah, asome akida yake, ajue kumwabudu, asome sharia yake, ajue kujitakasa, asome katika mlango wa tazkia, na vile vile atakikana afuatilie hili la nne ambalo kwamba ni la alamati saa, alama za kiyama, ili apate kusalimika kutokamana na fitna za alama kama hizo. Lakini lilasafi shadid, ni elimu ambayo kwamba imetengwa, ni elimu ambayo kwamba haikushughulikiwa, haikupewa haki yake kama zile zingine. Ni elimu inayojulikana kama ilmu ya alamati saa, na ndio maana wengi wanaanguka katika fitan kwa sababu ya kutojua ilmu kama hii. Kwa hivyo ni muhimu kila mmoja katika sisi asome ilmu kama hii. Walillahi alhamd, hapa msikitini tuna darasa ya ilmu kama hii kila siku ya Jumatano baada salati al-maghrib, inaendeshwa na fadilati Sheikh Mahmud Mustafa, ilmu ya alamati saa ama fiqh tahawulat. Kila mmoja ajitahidi kuhudhuria katika darasa hii apate kujua ilmu kama hii ambayo kwamba ni muhimu kila mmoja ajue, haswa katika zama ambazo kwamba twaishi ndani yake. Mingi katika alama za kiyama yashadhihiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi katika jamii yake anatuambia sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, badiru bil a'mali sab'a, fanyeni haraka kufanya amali kabla mambo ya masaba yawafikie. Kabla mambo masaba yawafikie. Mambo yenyewe ni gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja la kwanza, akasema fahal tantadhiruna illa faqran munsiya, je, munasubiri, yani munachelewesha kufanya amali, munasubiri faqran munsiya, ufukara wenye kusahaulisha. Ufukara wenye kusahaulisha ni upi? Ni ule ambao kwamba unakushughulisha mpaka ukakufanya wewe usahau ibada yako, ukawa huna muda wewe na kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wala kuijua dini yako. Yani sheitani akakukhofisha ufukara kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, sheitani anawahofisha ufukara. Akisha kukhofisha ufukara, kinachofuatilia wa ya'murukum bil fahsha, atawaamrisha maovu. Kwa hivyo unaanza kufanya maovu, unawacha taa, unafanya aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufukara ambao kwamba umekusahauzisha. Hilo la kwanza kalitaja Mtume. Akasema au ghinan mutghiya, ama utajiri ambao kwamba utakufikisha katika daraja ya tughyan. Kwa sababu mwanadamu anapopata mara nyingi, ikiwa hakujidhibiti na hili swala la tatu lilotajwa katika hadithi la ihsan, la kutakasa moyo wake, basi kile kipato ama zile pesa ama mali aliyoyapata huwa yanamfikisha katika daraja ya kibri, ya kutazama watu kwa jicho la dharau, anafika katika ujubi, anafika katika kila sampuli ya maradhi katika maradhi ya nyoyo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ama mnasubiri hii ghinan mutghiya. Akataja la tatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akasema au maradan, ama maradhi mufsida, yenye kufisidi, yani viungo vya mwanadamu, Yani kutafika wakati kutakuja mamaradhi ambayo kwamba yataharibu haribu viungo, na tunayaona, tuna makensa, tuna maradhi mbalimbali ambayo kwamba yanaharibu haribu systems zilizomo ndani humu ya mwili wa mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja jambo la nne, akasema au haraman mufannida, ama utu uzima ambao kwamba ni wenye kumalizika. Yani unafikia daraja wewe, zamani ilikuwa ukishafika kwenye utu uzima wewe unatambulika kama mwenye hikma, unatangulizwa, unatakiwa ushauri. Siku hizi ukishafika miaka ya 70, 80, kwamba ashapiswa yule, hatutaki habari zake. Au harama mufannida, asema au mautan mujhiza, ama masubiri mauti ambayo kwamba ni yenye kuja kwa haraka na kuja kwa ghafla. Leo tunaona vifo vya ghafla, mtu anakuambia fulani tuliswali naye adhuhuri, ikifika saa 7:30 ama saa 8 napigiwa simu, ametoka amegongwa na gari ashafariki. Sasa hivi tu tulikuwa naye, tumekula lunch pamoja, kazini tumetoka pamoja, hajafika nyumbani napewa habari za kifo. Au mautan mujhiza. Mtume sallallahu alaihi wasallama jambo la sita akalitaja akasema, au dajjal fasharru ghaibin muntadhar, ama masubiri dajjal. Dajjal ambaye kwamba ndio sharru ghaib, ndio yule ambaye kwamba hayuko, ameghibu, hajajidhihiri, lakini ndio washari zaidi ambaye kwamba anasubiriwa, muovu zaidi ambaye kwamba anasubiriwa ingawa hajajidhihirisha. Sasa kisha Mtume akamalizia la saba akasema, au saa wasaatu adha wa amar, ama masubiri kiyama, ni lipi mnalolisubiri mpaka msifanye haraka katika kufanya amali? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwitabiri Dajjal kuwa ni sharru ghaib, ndio muovu zaidi katika walioghibu, na kutokamana na uzito wa fitna ya ad-Dajjal mpaka manabii waliotangulia walikuwa wakiwatahadharisha watu wao na akwam zao kutokamana na Dajjal. Si Mtume Muhammad peke yake sallallahu alayhi wasallama. Rudi katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Abu Daud katika sunani yake, na al-Imam Tirmidhi katika jamii yake, na al-Imam Ahmad katika musnad yake, na al-Imam Al-Bazzar katika musnad yake, na al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannaf yake, hadithi ya Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, aminu hadhihi al-umma, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, innahu lam yakun nabiyyun ba'da Nuhin illa wa andhara qaumahu au illa wa andhara ad-dajjal qaumahu. Hakuna nabii kuanzia wakati wa Nabii Nuh alayhi salam isipokuwa aliwatahadharisha watu wake kutokamana na Dajjal. Kutoka wakati wa Nabii Nuh alayhi salam, manabii wote kila anayekuja tahadharini kutokamana na Dajjal. Hii inaonyesha uzito wa fitna kama hii, sio fitna ya kawaida. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa inni undhirukumuhu, kama vile wale waliwatahadharisha watu wao kutokamana na Dajjali, na mimi nawatahadharisha, kwa sababu hakuna fitna iliyokuwa kubwa kama fitnatu Dajjal. Kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min fitnatin mundhu dhara Allahu dhurriyata Adama a'zama min fitnati Dajjal, hakuna fitna ambayo kwamba ni kubwa kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aumbe kizazi cha Nabii Adam ambayo kwamba ni kubwa kuliko fitna ya Dajjal. Ni fitna kubwa, ni fitna siyo ya kawaida. Na ndio maana Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallama, pamoja na kuwa ni ashrafu khalqillah, pamoja na kuwa ndio kiumbe kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini alikuwa akijikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na fitna kama hii, bali na akatuamrisha sisi kama umma wake vile vile tujikinge kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na fitna kama hii. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge kutokamana na fitna kama hii. Akatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake, idha tashahada ahadukum, mmoja wenu akitashahad, yani akikaa katika attahiyatu kwenye swala, kwenye tashahud, falyasta'idh billahi min arba'in, ajikinge kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na mambo manne. Yaqul, aseme Allahumma inni a'udhu bika min fitnati Jahannam, au Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Ni papale takana kila unaposwali katika tahiyatu ama katika tashahud ulete dua kama hii: ya Rabb, najikinga kutoka kwako kutokana na adhabu ya jahannam, najikinga kwako wewe kutokana na adhabu ya kaburi, na vile vile kutokana na fitna ya mahya na mamat, fitna ya uhai na kufa. Kuna fitna nyingi hapo unapokuwa hai katika ulimwenguni, na baada ya kufa pia kuna fitna huko kaburini za kusubiri. Asema wa min fitnati almasih ad-dajjal, vile vile ya Rabbi utuepushe kutokana na fitna almasih ad-dajjal. Inapokuwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anamwomba Mwenyezi Mungu amwepushe na fitna kama hii, na akatuamrisha sisi tunapokuwa katika tashahud katika kila swala tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe kutokana na fitna kama hii. Hii inakuonesha kuwa sio fitna ya kawaida, ni fitna kubwa ambayo kwamba itatingisha. Na lau yeye angekuweko Rasulullah angetusaidia. Imekuja katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, asema in yakhruj wa ana fikum fa ana hajijuhu, ikiwa atatoka Dajjali na mimi niko kati yenu, mimi ndio nitapambana naye, mimi ndio nitapambana naye. Lakini in yakhruj walastu fikum, ikiwa atatoka na mimi siko kati yenu, famruun hajiju nafsihi, kila mmoja atajitetea kivyake, kila mmoja atapambana naye kivyake. Wallahu wakili ala kulli muslim, na Mwenyezi Mungu atakuwa ndiye wakili wangu kwa kila Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam nikiweko nitapambana naye mimi mwenyewe, lakini kama siko, kila mmoja ajipange. Kwa hivyo kuna dharura ya kumjua huyu bwana na kujua hatari yake, ili ujue namna gani utajiepusha kutokamana na fitna yake. Na hapa kuna maswali kadhaa. Mtu anaweza kusema lakini sinaweza kufariki kabla ya kutokea, pengine bado yeye si wa sasa, aweza kutokea wakati wote. Lakini hata kama hajatokea, kuna watu ambao kwamba watamwamini ndani ya makaburi yao hata baada ya kufariki. Anapokea al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannaf yake, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, idha kharaja al-masih ad-dajjal amana bihi qaumun fi quburihim, akitoka Masih ad-Dajjal kuna watu ndani ya makaburi yao watamwamini. Bali katika hadithi nyingine iliyopokewa na al-Imam Ibn Asakir katika Tarikh Dimashq, Mtume sallallahu alayhi wasallama akizungumzia fitna ya kuuliwa Sayyiduna Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, na hadithi hii tuliitaja tulipokuwa tunazungumzia nyota za uongofu, tulipokuwa tunamzungumzia Sayyiduna Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, awwalul fitan, fitna ya kwanza kabisa, qatlu Uthman, ni kuuliwa Uthman. Fitna ya kwanza itakayopatikana baada ya kufariki ni fitna gani? Ya kuuliwa Sayyiduna Uthman ibn Affan, khalifa wa tatu katika al-Khulafa ar-Rashidun. Asema wa akhiruha, na fitna ya mwisho khuruju Dajjal. Fitna ya kwanza ni kuuliwa Sayyiduna Uthman, na fitna ya mwisho ni kutoka Dajjal. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akatoa maneno mazito akasema, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu ipo katika uwezo wake, ma min rajulin fi qalbihi mithqalu dharratin min hubbi qatli Uthman, hakuna mtu yoyote ambaye kwamba katika moyo wake atakuwa ana mfano wa dharra ama mfano wa haba ya kupenda kuuliwa Sayyiduna Uthman. Yani yoyote yule ambaye kwamba atachangia kuuliwa Sayyidina Uthman ama ataridhika na kitendo cha kuuliwa Sayyidina Uthman, hata kama atakuwa kupenda kwake kuuliwa Sayyidina Uthman ni saizi ya haba ndogo kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema illa tabi'a ad-dajjal in adrakahu, mtu kama huyo atamfuata Dajjal akimpata. Taib, asipompata ya Rasulullah, asema wa in lam yudrikhu amana bihi fi qabrihi, ikiwa hatompata, yani atafariki kabla ya Dajjal kutoka, basi atamwamini katika kaburi lake huko huko, hata kama ushazikwa, Utamwamini Dajjal ikiwa ulipenda kuuliwa Sayyidina Uthman ibn Affan. Kwa hivyo usione kuwa ukishaondoka pengine katika huu ulimwengu ushasalimika na fitna ya Dajjal. La, kuna watu ambao kwamba watamwamini wakiwa humo humo ndani ya makaburi yao. Ndio ujue hii sio fitna ya kawaida, ni fitna ambayo kwamba ni nzito. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Na fitna kama hii uzito wake umetoka wapi? Ni kuwa hichi kiumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipa khawariqul adat. Katika tarikhi ya ubinadamu kuna watu ambao kwamba walidai utume, na vile vile kuna watu ambao kwamba walidai uungu, kama Namrud, kama Firaun akisema ma alimtu lakum min ilahin ghairi ana rabbukumul a'la. Walidai uungu, lakini pamoja na kudai uungu kwao walikuwa hawana kitu cha kushtua, wala hawakuwa na kitu ambacho kwamba kinaweza kuwaathiri watu wakaweza kuwafata. Sababu mwanadamu huathirika anapoona jambo ambalo kwamba si la kawaida. Umekuja umetembea juu ya maji, si mtu wa kawaida yule. Umeruka kwenye anga, lile jambo ambalo kwamba ni kinyume na ada ndilo linalomwathiri mwanadamu. Firaun alikuwa hana khawariqul adat, wala Namrudi aliposema ana uhyi wa umit, mimi nafisha na vile vile nahuisha, alichokifanya nini? Alisema nileteni watu wawili, akamuua mmoja, mmoja akamwacha, akasema huyu nimemfisha na huyu nimemhuisha. Hata mjinga atamcheka tu. Lakini vipi walipata wafuasi? Ni kwa sababu ya panga zao, waliwekea watu panga katika shingo, kwa sababu ya jabaruti na nguvu walotumia, si kwa kuathiri kimoyo. Lakini huyu Ad-Dajjal, huyu ni tofauti na wale. Yeye taban kwanza atakuja atajifanya ni mtu wa kawaida, ni mtu ambaye kwamba ni mutadayin tu, ni mtu wa kawaida aliyeshika dini, anayelingania watu katika dini. Kisha atatoka katika marhala hiyo apande daraja, aseme mimi ni mtumi. Kisha atoke katika utumi afike katika uungu, kama tutakavyokuja kuona huko mbele. Kwa hivyo yeye anapofikia kudai uungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari amempa khawariqul adat. Tutaona inshallah biidhnillah katika khutba inayofuatia namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa uwezo wa kuhuisha, namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa njia ya kuweza kukuletea wazazi wako ambao kwamba washafariki. Anakuja mtu kwake anamwambia, nataka nikuregeshee wazazi wako ambao kwamba washafariki, anamrudishia. Kwa njia gani? Tutakuja kuieleza biidhnillah. Anatoa kunuz katika ardhi, wataka mali utayapata, wataka ardhi yako iwe nzuri ambayo kwamba ni green yenye matunda atakufanyia. Ana powers ambazo kwamba amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu kama huyu mwanadamu kuathirika naye ni rahisi, lakini mu'min ambaye kwamba atakuwa anamtambua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na anaijua fitna kama hii na atashika njia ambazo kwamba amezifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kujihifadhi kutokamana na njia hii kama tutakavyokuja kueleza, basi huyo ndio atakayenusurika kutokamana na fitna ya Dajjal. Lakini kama hukumtambua wala hukumjua, utaanguka katika fitna yake. Ikhwata al-imani wal Islam, ya kusema kama tulivyosema ni mingi. Hapa panakuja maswali mingi sana. Huyu Dajjal ni mwanadamu kama binadamu wengine ama ni kiumbe tofauti amekiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Vipi muwasafati zake zikoje? Ni mtu sampuli gani? Ni mrefu, mfupi, mnene, mwembamba, mweupe, mwekundu, mweusi, uko rangi gani? Uso wake ukoje? Nywele zake zikoje? Yote hayo yameelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi zaidi ya 190 katika sunna zinamzungumzia Dajjal kutoka kwa masahaba zaidi ya 30. Yote hayo yameelezwa na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atatoka wapi? Mji gani? Atapitia wapi na wapi? Fitna zake zitakuwa ni zipi na zipi? Vipi utajikinga naye? Na mingi ambayo kwamba yafungamana na mtu kama huyu ama fitna kama hii, tutaeleza biidhnillah, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, Katika khutba itakayofuatia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge kutokamana na fitna kama hii, atujalie ni katika wale waja ambao kwamba wataondoka katika huu ulimwengu na neno lao la mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mutahaqiqina biha sidqan wa ma'nan dhahiran wa batinan fi khairin wa lutfin wa afiya. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.